Ya ami yake, baadhi ya maami zake, tumsaidie ami yetu, tukue watoto kwake, tumkhafifishie, tumrahisishie maisha. Kwa hivyo Saidina Ali akatukuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa aishi nyumbani. Ndio ulipokuja Uislamu, mtu wa kwanza aliosilimu ni yeye katika watoto. Alisilimu na yeye ana miaka 10. Baada yake mtu wa pili aliosilimu ni Saidina Abubakar. Na hapa yatakayefahamika, tukisema ni mtu wa kwanza aliosilimu Saidina Ali, hatuvundi bahati ya Saidina Abubakar. Saidina Abubakar ndiye mtu mzima aliosilimu mwanzo kabla ya kusilimu mwingine yote nde. Lakini katika watoto ni Saidina Ali, kwa sababu ule Uislamu aliuona kule kule nyumbani. Na wa mwanzo aliosilimu katika wanawake ni Sayyidatina Khadija. Ulama wamegawanya katika wanawake ni Sayyidatina Khadija wa mwanzo, wanaume watu wazima ni Saidina Abubakar, watoto ni Saidina Ali bin Abi Talib. Akazaliwa Saidina Ali na huku aona mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akasilimu, na Mtume alikuwa ampenda sana kwa sababu ni ndugu yake Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib na Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib. Kitu cha mwanzo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyiwa hasad na kutaka kutolewa kule Maka na kuambiwa maneno mbalimbali na kuudhiwa na kupigwa, basi Mtume akapata idhni atoke agure ende zake Madina. Basi alimchukua Saidina Ali akamwambia, lala kwenye kitanda changu hiki. Saidina Ali hakuuliza kwa nini nilale mimi, ajua kwamba huyu Muhammad atafutwa, bila shaka ataka kutoka kwenda zake Madina. Nikilala mimi hawa hawanijui, waweza kuja kuniua wakanikata. Hakumuuliza Mtume hilo kwa nini, aona ameambiwa kulala, amelala tu. Huyu ni shujaa na ni mkombozi wa mwanzo Saidina Ali kumkomboa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwamini sana, akamwambia, na wakati utakapokuwa waja wewe Madina, basi hizi amana, pesa ambazo ninazo mimi na dhahabu, zirudishe kwa fulani na fulani na fulani na fulani. Na katika hao fulani na fulani wengi waliokuwa si Waislamu na amana zao ziko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio akaitwa Muhammadul Amin kwa sababu ya uaminifu aliokuwa nao wa tabia nzuri. Na Mtume ilikuwa ni Swaleh kabla hajakuwa utumi, wakampenda wale Makoreshi wasiokuwa Waislamu, kwa sababu siku zote ukiwa ni Swaleh ni wewe mwenyewe tu, huingilii mambo ya watu, basi watu hukupenda zaidi. Lakini ukija tena sasa kuongoza ukawa ni muslih, ndio taabu sasa hapa. Na Mtume ilipokuwa ni Swaleh ilikuwa hana vita na watu, watu wamwamini, watu badala ya kwenda kuweka pesa mathalan sasa hivi pesa zetu tuweka benki, basi ilikuwa zikiwekwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tutapata mafundisho muhimu sana. Mtume hakusema kwamba hizi pesa si za Waislamu, wameniletea niweke ni amana, basi hata mimi nitumie, hata ni usaidie Uislamu, hata nizipeleke hapa nisaidie mayatima wajane. Aliona madamu ni amana, ni amana, sawa iwe ya Muislamu au si Muislamu. Na hapa ndo tutapata pesa au amana yote ikiwa ni ya Muislamu au si ya Muislamu, wewe Muislamu hufai kuidhulumu, ni lazima uiweke ile amana, uipeke kwa wale ambao kwamba ni wenyewe. Lau Mtume ilikuwa ataka angaliweza kufanya, wala ilikuwa hakuna ambaye atamlaumu. Sayyidina Ali karamallahu wajha, na hii kusema karamallahu wajha si kosa, kwa sababu iko katika Sahihi al-Bukhari.
Mara 14 imekuja Saidina Ali kuitwa karramallahu wajhahu, imekuja katika Sahihi al-Bukhari kuitwa alayhi salam Saidina Ali. Si dhambi. Wakati iliposimama vita vya Badri ambapo ilikuwa zielezwe nyuma huku tarehe 17, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsimamisha Saidina Ali, na hapa nataka ifahamike, wakati jeshi mbili zimepambana, dasturi jihadi ilikuwa si watu tu waingiane wapigane warushiane silaha. Ilikuwa kwanza kukitoka watu fulani upande huu na upande huu, wakiambiana maneno ya hamasa, maneno ya jadhba, maneno ya kutiana uchungu. Ikawa sasa kumesimama watu watatu wa Makka katika wale mushrikina, na huku kumesimama watu watatu katika Ansari, watoto wa Madina. Hawa watu wa Makka wakawauliza wale watu watatu, nyinyi ni watu gani? Wale wakamwambia sisi ni watu wa Madina, fulani na fulani na fulani. Wale hawakukubali, wakamwambia Mtume, ya Muhammad, akhrij lana akfaana, tutole watu kama sisi, hawa hatuna vita nao, sisi ni watu wa Madina. Mtume alimtoa mtu gani? Aliwatoa watu watatu. Alimtoa Hamza bin Abdul Muttalib ambaye ni ami yake Mtume, akamtoa Harith ambaye ni ami yake Mtume, Harith bin Abdul Muttalib, akamtoa na Ali bin Abi Talib, huyo ambaye kwamba tutamueleza, watu wa nyumbani kabisa, maami zake wawili na ndugu yake ibnu ami yake, kazani yake. Hapa tutapata fundisho kubwa kabisa. Hawa wenda kupambana ni jihadi, ni mauti, watarudi salama au hawarudi salama. Na Mtume awatoa watu wa nyumbani, hakutoa mtu mwingine yote. Angeweza Mtume kumwambia Abubakar toka, Umar, Uthman, Abdurrahman bin Auf, Saad bin Muadh, lakini awatoa watu wa nyumbani kwa sababu ndio uongozi bora. Uongozi bora ni wewe ujitolee, na kama huwezi kujitolea, jitolee na watu wako wa nyumbani. Mambo.